Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Inua tena mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, niko tayari unibadilishe jioni ya leo. Amen. Usiwahi kumpangia Mungu, mwombe Mungu akupangie kila unachotaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kumlazimisha Mungu afanye unachotaka, mkumbushe Mungu unachotaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini tuendelee na toba? Nisikilize. Dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote. Ndio maana unaona tumeyasoma haya. Dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote. Ukasema mimi mume wangu anatoka nje ya ndoa, sitaki kumsikiliza yeye mwenyewe, atajua na maisha yake. Nisikilize nikwambie, dhambi yake ni dhambi yako, ni mmoja ni dhambi ya wote. Hichi kitu alikigundua Ayubu. Bwana Yesu asaidie sana. Siku alikuwa anaenda kutubu mbele za Mungu kwa toba kwa ajili ya watoto wake. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema yamkini mimi sijatenda Mungu dhambi, lakini watoto wangu hawa wamemtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote. Haleluya. Sema amina na utabarikiwa. Anaingia kwenye toba Ayubu na Mungu anamsikia. Dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Umepangisha nyumba fulani na makahaba na hajaokoka, na wewe unaingia kila siku na kutoka kwenye ule mji. Nisikilize, ukahaba unaofanyika kwenye hiyo nyumba na wewe ni muhusika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka huyo mtu akutane na Yesu kama alivyokutana na wewe. Na ndio maana watu wengi hawana mzigo wa kuombea watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawana mzigo wa kuombea watu wengine. Ndio maana inatakiwa tuombe toba kila kitu hapo leo. Ukimwona ni mwenye dhambi, unamsema vibaya, unamnena vibaya, na wewe unajikuta unaingia tena katika dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ukiona mwenzako anaanguka katika dhambi, haitakiwi uwe ni shabiki. Bwana Yesu asaidie sana. Inatakiwa umpigie magoti Mwenyezi Mungu na kumwombea rehema. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa nini tunatubu? 99% ya mikwamo na matatizo ya wanadamu chanzo chake ni mafarakano na mahusiano mabovu na Mungu. Ndio maana inatakiwa tuombe toba kila itwapo leo. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, kabla haujaanza kukemea, shetani achia uchumi wangu, shetani achia nyumba yangu, shetani achia kazi zangu, shetani achia watoto wangu, shetani achia mwili wangu. Kabla hujaanza kukemea vitu kama hivyo, nataka ujue kwanza, asilimia kubwa ya mikwamo na matatizo na anguko ni dhambi. Watu walianza kula kwa mateso baada ya anguko. Ardhi ilianza kukataa kutoa matokeo kwa wanadamu baada ya anguko. Uchumi una shida kwa sababu ya kuvuruga mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.